Ina kila nia ya kuwafikia matakwa ya kanuni ya usawa wa kijinsia wa theluthi mbili mwezi ujao kwa kuongeza idadi ya wanawake walio katika uongozi kwenye kaunti 7 zilizo na magavana wanawake. Rais akiongea kwenye kongamano la vijana wanawake au kwenye kongamano la viongozi wanawake la G7 jijini Nairobi, amesema pengo hili kati ya jinsia kwenye uongozi unachangia kutokuwepo na maendeleo kwenye sekta mbalimbali na serikali itaweka pembeni wagombeaji wanawake kujaza nafasi za kuteuliwa.
This time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained. And the exercise that is going on in Parliament, the NADCO report, now includes what Aisha Jumwa and her team have been doing. And the commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least 1/3 being women.
I applaud your efforts and commitment towards the inclusion of women in leadership, representation, and decision-making spaces in Kenya. Through your leadership, today, Kenya has the highest number of women governors since the promulgation of the 2010 Constitution.
Na